Siku ya leo ni siku ambayo tutazindua tarehe rasmi ya EP yangu, lakini pili, hiyo EP itazinduliwa wapi? Hiyo ndo sababu kuu ambayo imetukusanya leo hapa. So ninayo tarehe nzuri ambayo nimeplan kuweza kuzindua EP yangu kwa ukubwa, ikiwa kama EP yangu ya kwanza. Mimi sijawahi kufanya album, sijawahi kutoa hata EP kwa miaka yote hii ambayo nafanya muziki tangu nimetoka. So hii ni EP yangu ya kwanza na ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, na ndio maana nimeweza kufanya kwa ukubwa na kuwashirikisha watu wote ambao mnatuona hapa siku ya leo. So ninachoomba kwa mtu yoyote ambaye anayesikia, anayeona sasa hivi, awe mmoja wapo wa kujiunga na kuweza kusupport hichi kitu na kunisupport mimi mtoto ambaye nimetoka mtaani, mtoto wa kimaskini ambaye nimeweza kupambana, mimi ambaye nilishindwa kulialia na kuomba kwa watu, ikawa nanitumia akili alonibariki Mwenyezi Mungu, nguvu, maarifa na uwezo na kipaji kuweza kufika hapa nilipo leo hii. Na yote na yote, nashukuru wote waliohusika katika safari yangu nzima nzima ya mafanikio tangu nikiwa dancer mpaka nilivyo glow kwenye music, kwa sababu ni wengi, ni wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja, ila naweza kusema kwa pamoja na washukuru wote waliohusika katika mchango wa mapambano wa safari ya Chino Wanaman mpaka kufikia hapa. Nawashukuru kutoka moyoni. Na EP iko na ngoma nyingi kali, EP iko na ukubwa wa hali ya juu, na sidhani kama yoyote ambaye atapata bahati ya kuisikia EP hiyo atajilaumu na ataona kwamba Chino bado kimziki, kwa sababu ki movement, ki dance nimefanya vizuri, movement zangu nimezifanya vizuri. So right now kuanzia mwaka huu mwishoni na mwakani ni time pekee ya kuweza kuonyesha kipaji changu kingine cha mziki na watu kuweza kuelewa mziki wa Chino na kumfahamu Chino ni yupi, Chino kwa nini amekuwa ameingia kwenye mziki. Watanipata kupitia sasa hivi kwa sababu umo sasa nimeamua kufanya mziki. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote walipokea kwa mikono miwili ili jambo na wanisupport, ukizingatia waandishi wa habari, ukizingatia watu wote ambao wamezunguka kwenye industry, kaka zangu, wasanii, mabrother zangu, au sio bwana, washikaji zangu, marafiki zangu ambao wanajua naishi nao vizuri, wajitokeze na kunisupport kwa moyo mmoja ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa ukubwa na mwendelezo, au sio? So niliona si kitu pekee muhimu cha kukifanya katika EP hii katika wakati huu ni kuifanya nyumbani kwetu nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Morogoro, Ifakara, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara, ni Mpogolo, mtu wa Maenge, lakini pia nimechanganya na Waluguru, lakini pia Wandamba. Kwa hiyo ukoo wangu ni mkubwa, ukoo wangu ni mtambo, ukoo wetu ni mkubwa. So nimeona ni baraka na kitu kizuri na kitu chema niweze kwenda kuzindua EP na marafiki zangu ambao nilicheza nao, nilosoma nao, kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3. So nimeona kitu pekee na nikaomba management yangu iweze kunisikiliza kwa kuweza kuichagua hiyo siku tarehe 28 kwenda kuzindua EP, kusikiliza na kufurahi na kupafanya kuwe sikukuu, kwa sababu hatujawahi kufanya, au sio? So hii ni baraka, na nachomshukuru Mungu nimeshirikisha na kaka zangu kutoka Morogoro na brother Bele 9 watakuwepo, wakina brother Stamina na wasanii wengine wengi ambao watatoka nao Dar es Salaam, lakini pia wataruhusu watu ambao kama nilivyosema mwanzo, marafiki zangu, watu niliowahi kuishi nao vizuri, tutakuwepo pamoja. Naomba niishie hapo kwa protocol nilizopewa na viongozi wangu. Kama kuna lingine nitarudi tena baadaye. Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu Kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja. Na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye anamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza abidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja mimi pia. Mimi ni Chino. Nilikuwa dancer, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dancer wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dancer wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers. Si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo na habari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Hela yangu unipi. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu hafanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu alivyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vina, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana. Wewe mtu yeyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila mtu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo siwezi kumuunga mkono, alichokifanya ni kitu kibaya, sijakipenda, na anaweza kusema ukweli kabisa, naamini wasanii wote Tanzania na wasanii kutoka Kenya pia hawajapenda kile ambacho amekifanya.
Tumechukiwa. Tumekasirika. Diamond msanii mkubwa na ndugu yetu.
Yeah.
Mdogo wangu kaongea vizuri.
Chino, samani.
EP ni kweli inaitwa Sumu, na hiyo siku ndo siku maalum ambayo pia hiyo EP itakuwa out, au sio bwana, itakuwa hewani na watu wote watapata kusikiliza. Pili, naelezea kuhusu mziki ambao uko ndani yake, watu wamenizoea kwenye banga. Maana ya mimi kutoa EP ni kuwatoa wasiwasi mashabiki, kwa sababu kuna watu wengine wananipenda Chino, lakini wanatamani kusikia mziki ambao wao wanaushabikia, ambao hawaupati kwangu. Mimi mzee wa banga tu, lakini siku hiyo kupitia EP itawafanya watu wanaompenda Chino tu, lakini mziki wake bado hawajaupenda, watavutiwa na mziki ambao wao wanaupenda ambao mimi nimeufanya, kwa sababu ndani ya EP nimefanya miziki yote ambayo inapendwa. Amini usiamini, mashabiki wako mbalimbali. Kuna wengine wanapenda danso, kuna wengine wanapenda singeli, kuna wengine wanapenda bongo flava, Kuna wengine ndo wanapenda mapiano, kuna wengine wanapenda hip hop. So ni watoe wasiwasi na maana ya EP na miziki hiyo yote. Kwa na imani mashabiki wote nitawakusanya katika sehemu moja na wataweza kumfahamu Chino na uwezo wake wa kimuziki na kumsupport kabisa. Kama alikuwa ananisapoti nusu kwa sababu ya dance tu, atanisapoti pia kwenye upande wa muziki, au sio? So EP imejaa muziki aina yote kakaangu, na watu watapata kusikia miziki yote na wataona uwezo mkubwa ambao nimeufanya katika hiyo EP, lakini pia katika ushirikiano wa wasanii mbalimbali. So nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa, na hiyo siku iwe salama, tufike salama hiyo siku, kwa sababu tarehe 28 sio karibu sana na sio mbali sana. Kwa hiyo inahitaji afya na baraka na amani kuweza kufika salama hiyo siku. Yeah.
Okay, hapo sorry, speaking about ushirikiano,
EP na ngoma ngapi?
Yeah.
moja kati ya story ambayo tuko nayo Chino ni kwamba inasemekana kwamba una collab na kaka yako Diamond. Ni kweli mmerekodi hiyo ngoma na hiyo ngoma ipo kwenye hii EP ambayo pia inakuja very soon? Hebu tuambie kuhusiana na hizi story ambazo tunazisikia. Una ngoma na Diamond Platnumz?
Hiyo story ni mpya kwangu. Nafikiri no comment, ila kama hilo jambo litakuwepo itakuwa ni jambo la heri, kwa sababu kila msanii ana ndoto ya kufanya kazi na my brother Diamond Platnumz. Kila msanii ana ndoto za kufanya na my brother Alikiba.
Laki usirudishe.
Kila msanii Tanzania kwa sisi ambao tunatoka ana ndoto za kufanya muziki na wasanii wetu wakubwa wakina Fid Q, wakina nani, wakina nani. So ikitokea hiyo nafasi kwa kakaangu, nadhani kila mtu atafahamu. Unajua yule mtu ambavyo yuko na power kubwa, kila mtu atafahamu kwa muda mfupi tu. So kwa sasa hivi sina ninachoweza kujibu kwa sababu sina ambacho nakifahamu na kipo.
Sawa Chino.
EP na ngoma ngapi?
Tuzungumzie
Ina ngoma ngapi?
issue ya invitation. Wewe unaenda Morogoro, naamini kwamba huwezi kwenda peke yako, lazima uongozane pia na wasanii ambao watakuback up.
Ni kweli kwa sababu naishi na watu vizuri na nawaheshimu kaka zangu na watu mbalimbali. Hiyo siku nitakuwa na wasanii kadhaa ambao nitaenda nao, wataweza kupata kuona nilipozaliwa, wataweza kupata kuona hilo pori ambalo nililokuwa nalinda mpunga ambao mpaka simba akapita. Watu wanabisha sana hilo jambo, wataweza kujionea wenyewe.
Ulikuwa unawinda sana swala, ugomvi, vitu vingi.
Lakini pia wataweza kuona nilipoanza kusoma chekechea na watu ambao niliweza kucheza nao, wataweza kuipata historia nzuri ya Chino. So nilitamani kwenda na marafiki zangu na kaka zangu, na nafasi ipo kwa watu binafsi ambao sio wasanii, lakini kwa baadhi ya wasanii tayari ipo watu nilio invite, na muda ukifika maalum watawaona. Lakini leo tupo kwa ajili ya kuzindua tarehe na kujua jina la show na siku ya show na vitu vingine.
Sawa.
Zimebaki siku 16 tu, tunapataje tiketi kwa wale ambao tunataka kufika kwenye show?
Brother aliuliza hapo.
Maelekezo ya tiketi na vitu vingine, na ndio maana umeona Brother Doto yuko hapa na management kwa ujumla iko hapa kwa ajili ya kutoa details ya hivyo vitu vyote. So hivyo vitu zitatolewa na management, mwongozo na vitu vyote, na haitakuwa shida. Watu watapata utaratibu wote mpaka siku ya usafiri, ya kusafiri na kila kitu. Yeah. Sidhani kama ipo sana huko kwa sababu watu wanajua
Nakuja niko na Chino hapa kwenye kikao.
hamna kitu kama hicho ambacho kimewahi kutokea.
Niko na Chino.
Sisi ni familia na tupo katika kuongelea mziki, na hiyo sumu haina maana kabisa na huko. Sumu ina maana ya EP, ambayo EP ngoma ambazo ziko humo ni ngoma kali ambazo huwezi kusema ngoma kali, zimezipitiliza kwenye ukali.
Kwa maneno ya mjini ndio unasema sumu kali.
Ngoma sumu, yani hizo ngoma ni sumu.
Una akili sana mdogo wangu. Very good.
Sumu ni kitu cha mwisho ambacho noma, au sio bwana?
Very good. Very good. Una akili sana.
So that's why tukaweka jina sumu, na watu wataona sumu ambazo ziko ndani humo.
Sasa. Yaani hata gari yako ukinunua mpya unaisifia, ai gari sumu kali sana.
Nisielezee sana.
Chino, mara kadhaa tumeona Marioo anafanya pati zake, wewe pia unafanya pati zako. Hatumuoni Marioo akija kwenye pati zako, lakini wewe hatukuoni ukienda kwenye pati za Marioo. Mnatuambia mko sawa, lakini kwenye macho ya mbali tunaona kama jamaa huenda kuna vitu ambavyo vinaendelea afu sisi hatuvijui, na mashabiki zenu pia wanatamani muwe sawa, wanatamani pia wamuone Marioo akiongozana nawe kwenda Ifakara.
First yupo Maana sikutaka kumtaja, maana umebidi nianze kuzitaja invite.
Ilikuwa kama surprise.
Ilikuwa surprise.
Wanahabari.
First yupo.
Ah, jamani mnapenda chokochoko.
Lakini
Huyu hawezi kugombana na mtu, huyu ana adabu.
pili sidhani kama una utafiti maalum kwa sababu nimehusika kwenye
Invest, kumbe kama mimi invest.
event.
Unanichekaga Chino, umeona? Turudi tena shule, ada nilokulipia kumbe unanidhulumu. Invest.
Nipo kwenye event nyingi za my brother, my boss Marioo.
Invest.
Kama ulikuwepo mwaka jana kwenye birthday yake nipo. Mwaka juzi nipo, lakini pia brother yangu Jaiva karibu ya show zote nipo. Sasa sijajua event ipi ambayo wewe unaisema ambayo mimi sikuwepo.
Kazindua album juzi hatujakuona.
Sasa ungesema sasa Chino sijakuona kwenye album tu, lakini zingine zote au sio?
Alikuwa Kenya.
Unakuwepo, tunakuona. Au waandishi habari naogopa si usikiege.
Kweli, alikuwa Kenya mdogo wangu, alikuwa Nairobi.
Nakuepoge 100%, ila tu hii event ya juzi.
Event.
Invest. Mmeamini leo Invest. Siko peke yangu. Chino, koti lake kama Papa Wemba.
Event ya juzi ndio sijakuwepo kwa sababu maalum. Nilikuwa Nairobi katika matembezi ya kumalizia EP yangu na kuifanya EP yangu iweze kuwa nzito kidogo na kubwa. So nilikuwepo kule kikazi na nilitamani kurudi. Nyinyi mnajua sasa hivi ni Disemba, watu wanasafiri kila siku kwenda na kurudi. Nilikosa tiketi ya muda maalum wa siku ya kufika kwa sababu kipindi nasafiri sikuwa na taarifa za siku gani ya album itafanyika event ya album, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio sababu pekee ambayo nikanifanya nikakosekana ile siku, kwa kukosa tiketi, kwa kukosa nafasi ya kuwahi. Lakini niliposti kwa kushukuru na uliona ngoma yangu ikipigwa pale na my brother akiruka nayo. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusapoti upendo, muendelee kusapoti umoja, kwa sababu mimi mpaka kufika hapa sikufika kwa sababu ya ugomvi, sikufika kwa sababu ya bifu, sikufika kwa sababu ya kukompea na mtu yoyote. Na ukitoa kwenye mziki, hata nilivyokuwa dansa, sikuwa dansa bora wa kipindi hichi kwa sababu ya kugombana na mtu au kubatwa na mtu. Nilikuwa dansa bora kwa sababu ya kuheshimu mchango wa kaka zangu ambao wakina Brother Msami, Makomando, Mose Iyobo na watu wengine kwa dhati kutoka moyoni, kwamba wao ni watu ambao wenye mchango na wameweza kuipigania sana hii industry, bila kumsahau kaka yetu Super Nyamwela. Wameipigania kwa kiasi kikubwa hii event ya dance, au sio bwana? Na tumeweza sisi kukua na kupata nafasi, kupewa nafasi kupitia nguvu zao. So heshima yangu kwao ni kubwa sana, na kitu walichokifanya wao mimi siwezi kukifanya, ni kikubwa. Wameweza kutengeneza barabara nzuri ambayo sisi leo hii inanifanya nimekuwa Chino huyu, na mimi pia nimeweza kutengeneza kwa urahisi kwa vijana wengine, au sio? Kwa hiyo siamini kwenye kugombana au ku nini wenyewe wanasema kubato, kushindana ndio uweze kuvuka. Huo ni uongo mkubwa sana.